Yenye kuakisi mahadhi ya utamaduni wa Kenya. Nyimbo iliyoimbwa na kikundi cha wasanii The Three Guys ama ukipenda TTG wanaoselelea Nairobi. Nilipowasaka kwa mahojiano haya niliwakuta wakiwa wawili.
Three Guys ni kama venye unatuona ni majamaa wale watatu. Dante, Dan Manywele na kuna the third guy.
So the third guy ni guitar.
Ni guitar basically juu tunambeba kila mahali tunaenda kuchapa show.
Mtindo wao wa mziki unahusisha mashairi almaarufu spoken word anayotongoa Dante,
Ni watoto wa noti wana mapua kubwa za kunusa manoti haswa,
yenye nakshi nakshi ya pambio maridadi kutoka kwa Dan Manywele.
Hata kama unafanya kazi kwa koti kwa kona watakungoja before upige kona, watakukona wakushike kona. Tunaita art form. Kama kile anacheza it's a different art form, na pia spoken word it's an art form of its own. So kila art form ni powerful kivyake. So tukizi bring pamoja, tukizi merge, zinakuwa hata more, zina complement each other. Njeri Muiretu Muthaka Mwatheki.
Ulizaliwa wapi? Ulitokea, ulisomea wapi?
Mi nimesomea Eastern, nimezaliwa tu hapa Nairobi, kulelewa pia ni hapa tu Nairobi.
Okay.
Lakini bado nimetembea tembea shags kiasi. Unajua hii kio kiezi kama tu hivi hivi rahisi rahisi.
Ah, sio. Walai walai. Na majina yako kamili kabisa ni gani?
Mi naitwa Daniel Mwaniki. Yeah.
Okay.
Hiyo ndo majina nilipatiwa na wazazi yani, wenye walinionyesha hii dunia.
Aha, inapendeza sana. Alafu kuna msee ana voice hapa, yani sauti kubwa.
Bonge, bonge, bonge sana.
Wewe ulisomea wapi? Ulikulia wapi?
Mi nimegrowia Nyeri, huko ndio nilizaliwa. Huku Nairobi ni kuja tu kutafuta. Chuo nimeenda Kagumo High School, kampo nikakaa hapa JKUAT. Na saa hii niko kwa hustle tu. Majina ni Danson Ndirango Maina.
Ni watoto wa noti wana mapua kubwa za kunusa manoti haswa.
Wameburudisha katika hafla mbalimbali pamoja na sherehe za ucheshi mjini Nairobi. Je, Dan na Dante
Naitwa Dan pia mimi naitwa Dan.
Nyinyi wote ni Dan.
Sasa ni Dan, Dan.
Sasa imba Dan na Dan Dante.
Walikutana vipi na kuunda kikundi cha The Three Guys?
Tulikutana 2015. Imekuwa 2 years down the line. Tulikutana kwa event, ilikuwa inaitwa Yaya Festival. Hapo nika like tu venye Dan Manywele alikuwa na play guitar, na since pia mimi nilikuwa na content, nikamuuliza how about tukamerge hizi art forms.
Wasanii hawa wanajifunga kibwebwe kutumia sanaa yao kuunganisha Wakenya kwa kuimba katika ndimi tofauti za jamii nchini.
Mi inspiration yangu ya Njeri ilitokana kwa hizi vitu zenye unapata like kuna tribes mbili zimejulikana tu hapa Kenya of which you fight tu sana. So mi niliona ni poa tuzi-involve kwa ngoma na kwa kitu poa, unaona. Aside from unajua politics inakuanga tu all about kupigana na nini na nini. So tukaona ni lazima tuwalete kwa kalavu fulani. Sasa hiyo ndo tunataka kuonyesha aside as in saa huyo Njeri tunamchukulia ni kama Mkenya.
Je, wanamotishwa na nani katika sanaa yao?
Daudi Kabaka. Zile ngoma pia zina tu inspire pia. Ikikam ni mariti za gitaa ama unaweza semaje?
Kweli kweli. Hizo back in the days ndo wase walikuwa wanaimba the real music.
Naam, barabara mtazamaji, mojawapo ya mistari maarufu kutoka kwa wasanii hawa The Three Guys ni kwamba the same corner ilokupa wewe chance ndo ilininyima mimi ndo ikupe. Sawa kabisa na wahenga walivyosema, bila kutuchana kwa mifupa ya samaki, ya kwamba alokupa wewe kiti ndo alonipa mimi kumbi. Labaan Shabaan, KUTV, Sauti ya Dhahabu.